Tunaye Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Ruvuma na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana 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 kwa zawadi hii kubwa mliotupatia. Hii ni zawadi kubwa sana mmetupatia viongozi. Na ninyi mmekuwa kundi la kwanza la viongozi wa dini kutupatia vifaa hivi. Vifaa vyenye thamani kubwa sana. Kwa nini mmewiwa kufanya haya? Mmewiwa kufanya haya kwa sababu ninyi viongozi wa dini ni viongozi mnaoongoza kondoo. Kondoo wenye damu, kondoo wenye pumzi, kondoo ambao ndio waathirika wa ugonjwa huu. Bila kuwepo hao kondoo, ninyi mnakuwa hamna watu wa kuwaongoza. Lakini mmefanya hivi kwa sababu mnawajali. Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awabariki sana. Na Mungu awajazie pale mlipopunguza. Tunaamini vifaa hivi hamkuviokota barabarani. Mlijituma, mlichangishana, mkajinyima ili Watanzania hawa ambao ni kondoo ambao ninyi mnawaongoza waweze kujikinga na ugonjwa huu hatari wa homa ya mapafu. Lakini na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru ninyi viongozi wa dini kwa maombi ambayo mmekuwa mkituombea sisi viongozi, mkimwombea rais wetu, mkiombea taifa hili, ili Mungu atukinge na mabaya yote ikiwemo ugonjwa huu hatari unaosababishwa na virusi vya corona. Kupitia maombi yenu ambayo mmekuwa mkiomba bila kuchoka usiku na mchana, mkishirikiana na waumini wenu, Mungu wetu, Mungu wa upendo, Mungu ambaye Mheshimiwa Rais amekabidhi taifa hili, alisikia maombi yenu, na ugonjwa huu sasa ndani ya mkoa huu leo hii hatuna mgonjwa hata mmoja.
Daktari wa mkoa yuko hapa, alipata muda wa kuongea na maaskofu na wachungaji kuhusu janga hatari hili la corona, ambalo hata tunapokaa siku ile, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpaka tunakaa pale manispaa, taarifa ambazo zilikuwepo katika mkoa wetu ilikuwa hatujajua kama mkoa wetu ulikuwa bado ulikuwa hauna maambukizi. Lakini jioni ile ya tarehe 20 ndipo tukaanza kusikia habari kwamba mkoa wetu nao pia tayari una maambukizi. Jambo ambalo tumeendelea kuomba Mungu kama watumishi wa Mungu, ndio wajibu wetu. Lakini mwisho wa yote tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amesikia maombi sawa na kauli ya Mheshimiwa kiongozi wetu jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe John Magufuli. Hilo tunamshangilia Mungu kwamba Mungu amejibu maombi yetu.
Sisi nasi kama taasisi ya kanisa ya Kipentekosti Ruvuma tumeunga mkono ile ombi la mkuu wetu wa mkoa kwa ajili ya kuhakikisha na sisi tuna sehemu ya kuchangia kwa ajili ya kuhakikisha ili gonjwa linatokomezwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia kwa ajili ya swala hilo ni pamoja na vifaa mnavyoviona mbele yenu. Ninashukuru sana kwa ajili ya uongozi, kwa sababu wakati mwingine kitendo cha kutushirikisha makanisa na sisi tunajua ni sehemu ya kuhakikisha tunapambana na swala hili. Ninashukuru pia kwa kuwa mambo haya sio hapa tu, ni sehemu nyingi yamefanyika. Juhudi hizi na mipango yote inaendelea, na tuna kila sababu ya kuona tunaunga mkono juhudi za serikali nzima.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.